Huruma ya wapi? Ya karibu huko. Sasa sawa, hata mwa huruma huko si mwa huruma. Huruma. Sasa mtoto mdogo huyu kisukari kinatoka wapi? Basi tutamwombea. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie. Nilikuwa namchekesha mchungaji wa mahali hapa. Namwambia hivi, shetani leo amekaa kupitia kwenye masibitali. Sijui wangapi mnalifahamu hilo. Shetani amekaa wapi? Amepitia kwenye masibitali. Sikiliza. Leo tukimuita Mama Pita hapa tukampiga kofi, alafu akajiangusha Mama Pita, tukampakia kwenye gari, tukampeleka Kagongo, akaingizwa kwenye hospitali. Jambo la kwanza ni tripu ya maji. Na msipoangalia unaweza kuingia na damu zimeisha. Kwa sababu gani? Shetani leo amekaa kwenye madokita. Leo kuna baadhi ya watu wamepandikizwa ugonjwa sio ya kwao. Unajikuta mtu unaambiwa na pressure mwembamba kama mimi, mwingine anaambiwa na stroke kama mimi, ambapo tunajua wenye pressure ni wanene kabisa. Lakini leo wembamba ndio wanaongoza pressure, stroke, kisukari. Shetani tumemgundua. Sema tumemgundua. Inatakiwa tukae kwa Yesu. Sema amen.
Amen.
Wewe ng'ang'ania kwa Yesu kwa hospitali. Hebu tusomee hapo tuone. Kuna mtu mmoja hapa aligundua, akaona kwa shetani kuna mbinu za kumaliza pesa. Nisomee hapo.
Luka Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 43 mpaka ule wa 46.
Sawa kabisa.
Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12,
Sikiliza, kuna mwanamke mmoja alitokwa damu miaka 12.
aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga,
Aliwekewa magharimio mali zake zote kuwapa waganga
asipate kuponywa na mtu yeyote.
asiweze kupata kuponya. Waganga wako aina mbili. Kuna waganga wapunga pepo na waganga kama madokita.
Alikwenda nyuma yake akaugusa upindo wa vazi lake,
Akachukua maamuzi kwenda nyuma yake na Yesu.
na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma.
Kutoka kwake damu kukakoma alipogusa vazi.
Yesu akasema,
Yesu akafahamu
ni nani aliyenigusa?
ni nani aliyemgusa vazi langu.
Basi watu wote walipokana, Petro alimwambia, Bwana mkubwa, makutano haya wanakuzunguka na kukusonga.
Sawa kabisa.
Yesu akasema, mtu alinigusa, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka.
Yesu akasema, mtu alinigusa. Nguvu aliona ya kwamba aweze kustirika,
Alipoona ya kwamba hawezi kustirika, akaja akitetemeka,
maana yake kustirika, akashindwa kujizuia.
akaanguka mbele yake, akamweleza mbele ya watu wote sababu yake ya kumgusa na jinsi alivyoponywa mara.
Akaanguka mbele ya Yesu, akamwambia Yesu sababu yake ya kumgusa na jinsi alivyoponywa.
Akamwambia, binti, imani yako imekuponya.
Akamwambia, binti, imani yako imekuponya. Mungu akubariki. Baba, asante na kushukuru jina lako. Tani najua wengine wamewazuia kushuhudia matendo yako kwa sababu kwa ajili ya uzuia ili waokope, lakini Mungu wajua uliowafungua na kuendelea mbele ya kuwafungua. Asante Baba, na kukaribisha malaika wakashuke wapate kuhudumia watu, na katika mkutano huu tunakuinua, tunakutukuza katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Sema amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Sikiliza nikwambie habari ya Yesu hii. Mimi nazunguka sehemu nyingi, mara nyingi nyumbani ninakaa kwa wiki moja, kwa mwezi naweza kujikuta nakaa wiki moja, wiki zingine ni mbele. Hata sasa nikiondoka hapa Jumatatu au Jumangapi nitakuwa Kakola. Kuna mkutano mkubwa sana pale Kakola nzima ya makanisa yote tuseme kama ya Kipentekoste. Ninaanza Jumanne, nikitoka pale nitakuwa Mwanza wiki inayofuata. Sasa sikiliza nikueleze. Ninakueleza habari za huyu Yesu aliyekuwa yuko kama kwenye jukwaa, lakini alikuwepo mama mmoja aliyekuwa ameteseka. Kama mnapojua wanawake, unaingia kwa mwanamke siku zako, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu unatoka. Yule mama akaenda siku ya pili, ya tatu, ya nne, ya mpaka wiki, wiki, mwezi, mwezi, miezi, miezi, miaka. Yule mama akatengwa. Kanuni ya Wayahudi ilikuwa ni mwanamke akiwa anatokwa damu anawekwa pembeni, hata mume wake hawezi akakaa naye. Yule mama akatengwa, maana alikuwa ni mtu wa dini. Biblia inasema hivi, yule mama akagharamia mali zake kuwapa waganga na matoki Sema amina.
Amen.
Kwa sababu alitegemea akili za wanadamu, kwa sababu alijua uzima uko kule. Wakati mali zimeisha, huyu mama akajua nimeishiwa, huyu mama akajua nimeishiwa, akabidi apeleleze, yuko na yeye ametengwa na ndugu. Ikabidi aambiwe hivi, yuko Yesu Nazareti, yeye anaweza kuwaponya hata watu kwa mavazi, hata kwa kusonda kidole. Yule mama akachukua maamuzi, akasema mimi nitaondoka, nitaenda kuligusa vazi tu nami nitapona. Yule mama akachukua imani. Sikiliza, mwanadamu anaposhindwa kuponywa kwa sababu imani yake ni ndogo. Imani ukiwa nayo kubwa, Mungu anatenda kabla ya kufika kwenye tukio.
Amen.
Sikiliza nikwambie, na ndio maana nasema hivi, nimekutana na watu wenye kisukari, na sio huyu tu, ni watu wakubwa na wengine Yesu aliyewafungua kwa imani zao. Ukitaka kuondolewa magonjwa, tanguliza imani na Yesu mweke mbele yako, mhubiri muweke mwisho, Yesu mbele na imani mbele, anakuja Yesu.
Amen.
Sijui unanielewa?
Amen.
Hicho ni Kiswahili nimekuelewa, maana nimekuwekea timani ili uelewe. Sikiliza, huyu mama alikuwa anataabika, huyu mama alikuwa ametengwa, ananuka, ametengwa ili asile na watu atawitoa unajisi. Biblia inasema hivi, wakati Yesu akihubiri katika mkutano, akashtukia mtu anamgusa nyuma, akauliza ni nani huyu? Nani amenigusa? Yeye akutamka, ile mama alinyamaza. Petro kihelehele akatamka, nimekutana na kuzunguka. Yesu akamwambia hivi, ninasikia nguvu inanitoka, nani amenigusa? Yule mama akasidirika, akaenda kwa Yesu kuanguka, akamweleza mateso, akamweleza msiba, akapona. Yesu anasema imani yako imekuponya binti, nenda zako.
Yes.
Sikiliza nikwambie, inawezekana umeenda kwa waganga, umeenda kwa wachawi, hamna uzima. Sikiliza nikwambie, yuko mwenye uzima ni Yesu Kristo. Yeye ndiye hutengeneza mambo, yeye ndiye huwafufua wasiofufuka.
Yes. Yes.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amen.
Mara ya kwanza ananiongoza habari ya kufufua watu nikiwa Magu kwenye semina 2022, nikajikuta dada yangu kama amekufa Jumatano, Alhamisi Mungu akanionyesha nimemwombea amefufuka, alafu amekufa bado hajazikwa. Nikaona katika maono, wakati na maono haya na maono, dada yangu akazikwa, na mimi sikuenda kwenye kilio, nilikuja kwenda baadaye. Wakati nimemaliza kupewa yale maono, nikamuuliza Yesu, sasa Mungu, hiki kitu gani? Akasema nimekupa kazi, hata waliokufa utawafufua, utaweka mikono juu yao. Wakati sasa zimepita miezi, nikiwa na safari ya kwenda kwa Moses Kulola, unabii niliyopewa ukatimie. Wakati nimetoka kwa Moses Kulola, ilikuwa siku ya Ijumaa, Alhamisi, nikaenda Nyamhongolo pale. Nimefika Nyamhongolo pale kwenye kanisa la Church of God, niko pale ninaenda kusali kuabudu Mungu wangu saa 11. Sikupewa kuhubiri, sikupewa namna gani, najitambulisha. Wakati namaliza kujitambulisha, tukaona kwenye mlango, ni kanisa kubwa, tukaona kwenye mlango watu wanaingia na mtu amembeba, tukajua mwenye mapepo. Kama unapojua walokole kwenye mapepo ndio chakula chao. Nikaanza kuvuta mlo wa kukemea pepo, kumbe sio pepo, kumbe ni mtu aliyefariki. Sema aliyefariki au aliyekufa, sema aliyekufa.
Aliyefariki, aliyekufa.
Akaingizwa miaka 17, yuko ndani, akawekwa pale. Mchungaji wake mhusika alikuwa ni mwanamke. Alipotazama binti, mdomo umekauka, umeachama, macho yameanza kuingia ndani, maana alikufa asubuhi na hali imebadilika. Mimi nilipoenda kuchungulia pale kanisa, wakataka kukimbia, nikashuhudiwa ndani waite Nikawaita, nikamwambia njoni madhabahuni watumishi wa Mungu, tushikane mikono. Tukashikana mikono. Mimi nimeng'ang'ana kufumba macho, tunaita damu ya Yesu. Nikashangaa mkono wangu umeachiwa, mimi na huku umeachiwa, nimebaki kwa mimi. Naomba, tunaomba kwa pamoja, tunaita damu ya Yesu. Nimekuja kufumbua macho, mchungaji haipo, washirika hawapo, amebaki shemasi na mzee wa kanisa wawili. Basi nikasema hii imekula kwangu, na mimi nimesha sahau. Hivi Yesu amenipa taarifa, utawekea watu waliokufa. Sikiliza nikwambie, wakati tunaanza kuomba yule marehemu sasa, ndipo tukaongeza kukauka. Yule binti akaendelea na mauti yake pale. Wakati mzee wa kanisa akachoka, akakaa pembeni, akabaki shemasi, tukapiga piga naye, lakini saa nzima ikapita, mshemasi naye akakaa pembeni, akaanza kulia. Mimi nikawa nimechukua mawazo, nikatoka pale kwenye maiti, nikaenda hatua kama unaponiona, nikasimama kama hapa, maiti iko pale, na kushuhudia ushuhuda sio wa mtu, ni wa kwangu. Sipendeke hata kushuhudia shuhuda za wengine. Wakati maiti iko pale, mimi niko hapa najiombesha ombesha, ndipo sauti ikanijia kwenye masikio, nasema muda wako umefika, nenda kaweke mkono. Kumbuka Marko nilikwambia nini? Hey, unajua sikuchelewa. Nikawahi kwa maiti ile. Wakati nataka kuinama, nikaona baba mmoja amefungua mlango, mchungaji haonekani na wengine hawaonekani, kumbe kanisa limezingirwa huko nje, mimi sielewi. Wakati nafika pale, nikasikia sauti naambia hivi, muulize huyo baba anaokuja jina lake na marehemu. Nikamuuliza, baba, huyu binti unamjua? Akasema mtaani tunamjua, ni mfanyakazi kwa bwana mmoja na amekimbia, yupo hapa sasa Mwanza. Sasa anaitwa Flora. Nilipokamata kichwa nikasema, Flora, kumbuka nimeomba risali zima mtu azinduki. Nikasema, Flora, mahali ulipofichwa na ofisi yako kama imeibiwa, kama imechukuliwa, na irudisha kuanzia sasa. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Yaani sikuchukua dakika 5 au dakika 2, binti akafungua macho. Alipofungua macho hivi na macho, lakini haongei. Sema amen.
Amen.
Shemasi alipoona amefungua macho, akapiga kelele kulia kama amechomwa mkuki. Mzee wa kanisa alikuwa bado hajaona. Kwa baadaye nikamwamrisha yule mtu sio marehemu tena, nikamwambia keti. Akaketi, nikamuuliza wewe ni nani? Aongei. Nikakamata mdomo, nikakemea pepo la mauti lililozuia mdomo. Binti akafunguka, akaongea, akasema mimi ni Flora. Ni mzee wa kanisa akapiga kelele. Nikashangaa mlango unafunguliwa. Mchungaji nikamwona anatokea madhabahuni, nisema mzee alitokea wapi? Amesimama juu madhabahuni. Anasema Bwana ainuliwe. Mimi niko pembeni nasema Yesu umefanya haya na pengine ukafanya, kwa sababu Mungu wetu anafufua hata wafu.
Amen. Amen.
Sikiliza nikwambie, wakati huo Yesu akatukuzwa, Yesu akainuliwa, Yesu akatukuzwa. Sikiliza nikwambie, yule binti akasimama, binti akaanza kutembea. Mimi nikawaambia naondoka, nimemaliza kazi. Kumbe wakati ulikuwa umefika. Sikiliza nikwambie, Yesu anaweza yote. Anasema vilema utembea, viwete utembea, vilema utembea, viziwi sikia, kwa imani yako ndipo uzima upo.
Amen.
Sema amen.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeombea watu waliokuwa wamekufa na wako hai, ni watu wawili kwa mkono. Kwenye simu nimeombea watu wawili, mwingine Kahama, mwingine Singida. Shuhuda zao ni ndefu mno. Sikiliza. Wakati Mungu ananipa ujumbe wa kuhubiri nchini Tanzania, wakati ananipa huo ujumbe, sikujua Mungu ananipa na kuombea watu waliokufa. Sikiliza nikwambie, huyu mama aliyekuwa ametabika mali zake kwa waganga hakuweza kufahamu hivi Yesu yupo, hakuweza kujua kama wewe wa mtu wa mahali hapa bado hujaelewa Yesu yupo. Nataka nikwambie, Yesu aliyezaliwa katika Bethlehemu, Yesu anaponya, Yesu anaondoa mauti, Yesu anaondoa kilio, Yesu anaondoa mikosi. Mpokee Yesu ili Wa Mungu, fanyeni kazi ya Mungu. Mkifanya kazi ya Mungu mtakutana na matukio bado mjawahi kuyaona. Unanielewa?
Amen.
Fanya kazi ya Mungu. Wapo watu wanaoteseka zaidi yako. Wewe unapojiona uko salama, unakojoa, unaenda haja kubwa, unatoka mzima, mara malaria hamna mwezi. Mshukuru Mungu hata kwa sadaka yoyote, sema asante. Kuna baadhi watu wanateseka. Sikiliza, nikiwa kwenye mkutano sehemu, niko Bwanga, kama unaenda Haramulo kwa Chato, nikaenda kwenye hospitali moja, wakati hospitali ile ya Bwanga iko pale mjini, nikaingia kwenye chumba, kila chumba watu wakaendelea kufunguliwa pale. Muislamu mmoja mwenye dini yake, nikaingia kwenye chumba chake. Yule mama wakati tunaombea mtu pembeni akasimama. Yule mama alikuwa amelala, huyu naye Muislamu alikuwa amevimba tumbo na miguu atembei, amelala tu. Wakati tunamaliza kuomba akaniambia, baba njoo, njoo niombee na mimi. Nikamwambia hivi, una dini? Baba, dini pembeni, niombee tu. Unapowajua ndugu zako na ndugu zetu na wajua walivyo wakorofi. Na mimi nikaenda pale kwa kisirani cha Yesu, nikamwambia, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakuja kwako, nakuja kwako. Nikamwombea. Wakati tunaomba, nikamwona anarusha mguu, nikaona pepo linaanza kusema tunaondoka, sisi ndio tuliomfunga. Nikasema sasa ni wakati wa kuchomoka. Tumbo liliokuwa limefura likafyatuka, miguu ilikuwa imevimba, sijui ilifanyaje. Yule mama nikamwona anasimama, jasho lilimtoka, mapepo yakaenda kwao, yakaenda huko, wanafukuza. Yule mama akachukua maamuzi ya kuondoka pale pale. Kesho wakaagwa, kesho yake wakaenda usiku. Sikiliza, wakati nikiwa pale, mtu mmoja akaniponyeza, akaniambia, Bwana mtumishi, kuna mama mtoto, kuna mama mmoja analia mtoto wake ana miaka 3 yuko kule, twende nikupeleke. Na mimi kwa sababu ni mlafi wa chakula cha roho, nikamfuata nyuma, nikamfuata nyuma mpaka kwa familia. Nilipofika ile familia, sema ni maajabu, sema maajabu.
Ni maajabu. Maajabu.
Nilipoenda pale nikakuta yule mtoto sio mtoto, ni mama, ana watoto wawili, kati ya wawili au watatu, amasha kwa kama katoto. Yule mama analalaga kwenye simenti miaka mingapi? Alafu alioni jua linakotokea na linakoenda. Hapo hapo kwenye simenti analala hapo, sijui ananyea hapo hapo hapo. Nilikuwa na timu ya watu wana maombi. Si unawajua wale pepo likilia wanapochakarikaka. Ah, toka toka hapo. Wakakutana sio pepo, wakakutana na mizimu ya huko kuzimu. Wakakemea, inafanya hivi. Haiongei. Piga piga. Mama mmoja akaniambia, mtumishi wa Mungu ana macho, ana macho. Nikamuuliza, binadamu ni kawaida ya macho. Sio macho unayoyajua, ana macho huko nyuma. Akasema macho. Nikawahi kwendapo. Alafu ana miaka 3 anyolewi nywele. Alafu sikiliza, miaka 3 mtu akiwa aogi. Unajua watu tulikuwa tunakemeaje? Kwa jina la Yesu. Toka. Mdomo na ukipeleka pale ukamwelekezea, malaria anakupata. Harufu kali. Ni kumhurumia. Wengine walikuwa tu wenye pesa ya kutoa haraka haraka pumzi, wanakazia pale pale. Nilipoenda pale kuangalia macho ya kweli yako nyuma. Macho yameshachorwa hapa, macho mawili. Alafu tukasema ile mama tukamwambia hivi, tumtoe nje. Yule mama akasema mtoeni. Sijui ndio yeye aliyemloga. Wamama wanaologa watoto wao wana akili. Sema wana akili.
Hawana akili.
Sema wana akili.
Hawana akili.
Sema wana akili. Yule mama akagonga, akasema basi mtoeni. Watu karibia 10 kumtoa mtu mmoja ni sereka. Ni sereka. Nikamwambia hivi, mvueni nguo mumuoshe humo humo. Kumvua nguo ni sereka. Walipomaliza kumvua nguo wakamuosha kwa nguvu. Ananuka. Aongei. Tukamaliza. Kumtoa kwenye jua ni shida. Ilikuwa kama muda wa saa 9 hivi. Kumtoa ni ngangari.
Ya maombi hamna. Ikabidi Mungu akaingilia kati kwa baadaye akamtoa nje. Watumishi wa Mungu wa mama walikuwepo mashujaa. Tukampakia kwenye pikipiki, watu wanaomshikilia wanaume wawili. Akifanya hivi chini, ana nguvu za kipepo. Yule mama tukampeleka mpaka kanisani. Nikaagiza wembe. Mama mmoja nampenda mpaka leo, yule mama ni shujaa. Akasema mimi ndio nitamnyoa. Kuweka wembe kwenye kichwa, kunyoa zile nywele za miaka 3 ni kazi. Akanyoa huku, alipoyakaribia macho ni sereka. Yani ni kumshikilia kama ng'ombe yuko machinjoni. Watu wana mateso. Tulikuja kuyatoa yale macho baadaye, muda umeenda. Yule mbinti tulipomaliza kumtoa, maana alikuwa atembei wala kuongea, akaanza na kuinuka na kuanza kutembea na kuanza kuomba uchi. Ni zindiko gani hilo? Zindiko ya Wasukuma, mazindiko ya Waha, mazindiko ya Wasuva. Hayo ndio mazindiko tunayofahamu. Sikiliza nikwambie, Yesu akaingilia kati. Hata kama umezindikwa, Yesu akiamua kuingilia kati, lazima ufunguliwe. Sikiliza, Yesu ni mwamba, Yesu hachelewi, Yesu hashindwi. Hata kama wamekuchimbia mashimo, lazima utoke, lazima ufufuke, lazima uinuliwe. Maana Yesu anasema yeye ni jabali, yeye ni ukuta. Sikiliza nikwambie, yule mama akafunguliwa, yule mama akatembea, macho tukayatoa. Haleluya!
Amen.
Sikiliza, Yesu yu hai. Yesu atishiki na shetani, yeye shetani anatishika na Yesu wetu. Piga vigelegele.
Amen. Amen.
Siwezi nikakumalizia huku. Mungu mno. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza. Sikiliza nikwambie. Juzi nikiwa Mwanza pale, mtoto mmoja wa miaka 8 akaja hapo anajifanya kuombea anafunguka, tunamhitaji tukutane naye. Maana yake ni sonda mimi. Nikasema tunamhitaji. Wakalibeba lile pepo na yule mtu wakaniletea linanihitaji. Wakaniambia hivi, huyu mtu anakuhitaji. Nikasema asante kwa kuniletea nyama ya kuku. Nikasema asante. Wakati nataka nianze kuomba pale, lile pepo nikalihoji, nikalichallenge elimu ya kimbingu, nikauliza hivi, nyinyi wakina nani? Tukasema ni sisi tuliyemzuia kusoma, tuliyemzuia kuandika, hataki asome, tunataka akae hivyo hivyo. Mmetoka wapi? Yakasema sijui wapi. Nikamwambia sasa sina muda wa kuomba wala wa kukemea, anzeni safari. Yakasemaje? Tunaondoka. Hawa wamekemea karibia masaa. Nikasema tunafanyaje? Tunaondoka. Nikarudi nilikamatishe kwanza. Nikasema hebu msubirie msiondoke kwanza. Nataka niwahoji. Kwa nini mnamzuia kusoma? Nasema sisi kwetu hatusomagi. Ukoo wao hawasomagi. Nikauliza kwa hiyo mnamtoa darasani ili mweje? Ndio sisi tunamtoa darasani, anakatalia nyuma ya nyumba. Hiyo ni kitu kidogo. Nikasema Yesu ingilia kati. Mapepo machini yaliyozuia elimu ya mtoto yakachomoka, mtoto akafunguka. Nikamwambia binti, nenda nyumbani, chukua na hela ya soda hiyo. Binti akaondoka kwa namna hiyo tu, kwa sababu Yesu tunaye ndani anaweza kufanya mambo yote. Yeye ndiye anayetikisa mbingu, yeye ndiye mwenye mianga, yeye anaweza yote. Wewe unaogopa hao, mimi siogopi, kwa sababu nina Yesu. Yesu alikufa msalabani akayamaliza yote. Usiogope, usiogope. Yesu yupo pamoja na wewe. Yesu yupo pamoja.
Amen.
Yesu yupo pamoja na wewe.
Amen.
Mwambie jirani yako Yesu yuko ndani. Yesu yuko ndani. Mwambie Bwana akushike mkono. Sema amen.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Hebu nyosha mkono hivi. Ukimwona mtu anyoshe mkono, huyo ndio mchawi wa kanisa hili. Nyosha mkono. Mchapie Bwana. Watu wanaogopa kuambia uchawi. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Unaweza ukatembea kwa waganga mali zikaisha. Unaweza ukaenda kwa madokita pesa zikaisha. Sikiliza, yuko dokita zaidi ya madokita. Hospitali ya Yesu haina mochari. Hospitali ya Yesu hailazi maiti. Hospitali Ya Yesu hailazi maiti, hospitali ya Yesu hailazi wagonjwa, yenyewe inasimamisha wagonjwa, hata waliorogwa miaka 50, hata waliotekwa miaka 7. Yesu akiamua anasimama, kwa sababu ni Mungu, kwa sababu ni Jehova. Nakwambia mtu wa Morogoro, simama na Yesu, usimwache Bwana. Mtu akagonga, simama na Yesu, wachawi wakimbie, wasikusumbue. Yesu wetu, yeye ni mwamba, yeye ni moto ulao tena. Chapa makofi kwa Yesu, tushangilie Bwana.
Amen.
Mtu mmoja, mtu mmoja, mtu mmoja, mtu mmoja akaja kwenye mkutano anasema hivi, baba, mimi nataka nichue bahasha. Hizi bahasha mnazipuziaga tu, wengine hamjui hata maana yake. Bahasha zinaweza zikaleta majibu yako, hata kama ulikuwa amekuandikia kufa kesho. Bahasha hizi hamuelewi. Sikwambii uchukue leo, hayo acha tu, ila nakwambia mhubiriaji mwingine akija, chukua. Na mchukue kwa kumaanisha mtupe. Wewe chukua kwa kumaanisha unampa Yesu. Sikiliza, mama mmoja akaja, alikuwa kipofu jicho. Halafu tulikuwa na mke wangu, Yesu ni wa ajabu. Halafu wakati anakuja pale, yule mama alikuwa anatoka damu siku 6, halafu zinatoka nyama za bucha, zinatangulia nyama, zinakuja damu. Yule mama alikuwa anatoka, akaenda Dar es Salaam kwa nabii mmoja anaitwa Popopo. Umeshamjua, utalimalizia mwenyewe. Kuna nabii mmoja Dar es Salaam anaitwa Popopo, umeshampata huyo mwenyewe, utalirefusha mwenyewe. Alipoenda kule kwa Popopo, akapewa mafuta, akapewa chumvi, akapewa kokoto, akapewa sijui nini, akaja nayo, akapewa ganja na nawa yale mafuta, hakuweza kufunguliwa. Wakati anasikia mkutano kama huo, akaja yule mama kuombewa tena, mafuta yale alikuwa ameacha nyumbani. Sikiliza, wakati wagonjwa alikuwa amejaa, siku ya Ijumaa Yesu akaniambia kitu, leo hamna kugusa mtu, wewe liombeje, ombea hili jukwaa, kila mtu akigusa atakutana na mimi. Sikiliza, wakati naombea jukwaa, baba mmoja alikuwa nyuma yangu huko mpakani tu, akakutana na shoti, akaanza kugagaa. Wakati namalizia nasema leo mkutano ni kugusa jukwaa. Yule mama ndo wa kwanza. Hey! Alipogusa shoti ya umeme, jicho hapo hapo likafunuliwa kuona. Hapo hapo damu zikianza kutoka, alikuwa yuko kwenye siku. Shetani alivyo akatanguliza tena nyama. Kufika jioni nyama, kuamkia asubuhi nyama zimefutika. Mchungaji akatangaza bahasha kesho yake. Akasema kama Mungu ameniponya macho na nyama zimekauka, leo zinatoka damu kama kawaida. Akaingia siku 3. Ijumaa kuamkia Jumamosi akachukua bahasha. Akasema hivi, niliwahi kuuzia uwanja hapa center milioni 2, na mimi nataka uwanja ni ununue. Nachukua bahasha ndio ninunue uwanja. Akachukua ule uwanja, akaandika na jina mle, mimi mama fulani nataka ninunue uwanja. Nikachukua zile bahasha, nikasema Mungu, yoyote aliyenyosha mkono kwa imani yake, Mungu nenda ukamtendea kama ilivyo. Hata kama aliyetasa, hata kama nataka kununua gari, nenda ukafanye njia. Yule mama, tunamaliza ibada Jumapili, Jumatatu tunaondoka, na karibia Msonga, anapiga simu, aliomba namba, akasema baba, yule mwenye uwanja aliyemuuzia 200,000, kesho yake Jumatatu akampigia simu, akamwambia niletee 500,000 nikupe uwanja kwa milioni 1. Yule mama alirukaruka, yule mama alishangilia, akasema bahasha imeleta majibu. Sikiliza nikwambie, ukitembea na Yesu, Yesu atakuacha. Yesu tunapotoa kwa Yesu hatupotezi. Ukitoa kwa shetani unapoteza. Mpe Yesu mali zako, mpe uhai wako. Yesu akutumie, Yesu akupe hai, Yesu akupe matoleo yako, mtumikie Mungu. Sema amen, sema amina. Yule mama damu zikaisha, damu zikaisha, nyama zikatoka, akawa mzima. Sema amina.
Amen.
Kuna wanawake mko hapa hamtaki hata kuombewa, mnaingia kwenye siku mpaka siku 6, 7, 8, na umeridhika na huo msiba, na unajifanya umevaa dira, umevaa sare, umevaa gauni la laki. Unaona nikienda pale nitagaagaa. Sijui utaponaje. Na mimi sihitaji maombi ya chocho. Usinifate.
Ukasema mtumishi ulivyosema niko hivyo. Siombei huko guest, naombea hapa. Kama hutaki rudi na magonjwa yako, sema amina.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Unajua wengine ni staarabu. Unanielewa mchungaji? Wengine hawataki kuanguka. Unafikiri utaanguka kama huna pepo? Ha? Mi wakati tunaenda kuombea na mke wangu yeye ndio alianguka, alikuwa na kifua cha majini aliyomkamata. Alipoanguka nikajua kuanguka ndio kuokoka. Na mimi nikamfuata mchungaji, weka mkono. Akaweka. Nikaanza kujirudisha nyuma. Nianguke, hamna bu, hamna. Jioni nikamwambia mchungaji bado hujaokoka, niombee vizuri. Jioni tena akaweka mkono, nikajifanya kurudisha, kuanguka hamna. Nikamwambia mbona mke wangu alianguka asubuhi? Akasema mtumishi, kuokoka sio mpaka uanguke. Umeshaokoka, umeponywa. Sema amen.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Usiogope kuombewa. Mimi mume wangu analala nje, Sema amina.
Amina.
Nikushuhudie la mwisho. Nina shuhuda nyingi mno. Mimi nakutana mambo makubwa mengine siyasemi hapa. Nikushuhudie la mwisho. Sema amina.
Amina.
Nyosha mkono wanaume, sio mwanamke. Wanaume. Nyosha mkono wanaume. Tunaonaga watumishi mambo mazito. Baba mmoja aje hapa. Aje baba mmoja hapa haraka haraka. Baba mmoja aje hapa. Jamani hamnielewi? Wanaume mmoja aje hapa. Mimi ndio mke wake. Huyu ndio baba. Sasa huyu ndio taa imezima. Wangapi wanajua maana ya taa? Kama uelewi taa utamuuliza jirani yako taa maana ya taa nini? Mume wangu taa imezima. Nikamtanguliza kwenda kwa mtumishi wa Mungu. Twende ukaombewe. Siwezi kukaa na taa gizani. Bwana akaleta yule baba na uwepo wake, alikuwa kama chota. Wakati anafika nyumbani kwangu, taa imezima. Mama wa watu anasema nimekaa gizani wiki tatu, taa haiwaki. Nikamwambia taa gani? Mbona ni nyingi? Akasema mtumishi, nenda kichwani, ipo taa moja ya muhimu. Umenielewa?
Amen.
Umeshaipata taa? Ukiwa bado hujaelewa maana hata utamuuliza aliyeoa na aliyeolewa. Sikiliza. Yule bwana nikamkalisha kwenye makochi na mke wangu alikuwepo. Nikamuuliza mtumishi Yohana, kweli taa imezima? Akasema imezima. Mtumishi imezima. Kwa hiyo tunaiwashaje? Akasema piga gia mtumishi. Nikamwambia tangulia twende kanisani. Kampeleka kanisani. Yule mama amekasirika. Anasema mimi nimeokoka, siwezi nikawasha taa nyingine, ni wewe mwenyewe. Alafu weka imani. Yule mama yuko nyuma. Ninamfikisha kanisani, nikaanza kwa kumbe mtu unaomuombea hana hata imani. Toka naiwasha taa. Pokea. Mpokeaji hayupo. Taa kumbe masha waka iko hewani. Wakaenda nyumbani. Walipofika nyumbani taa hamna. Yule mama kesho tena tangulia. Imani huna. Nikashtukia mke wangu anambia, hao hapo umefika. Nikamwona tena nikamwambia jama vipi? Nikamuuliza mwanamke, mama vipi? Ananiambia yule mama, ananiita shemeji, ndio mtumishi. Taa. Akasema taa bado. Sema taa bado. Kabisa Yohana panda imani. Ona haya mambo ya ajabu. Mtumishi niombee tu. Nikajitupa tena. Toka washa taa ya magharibi ya mashariki zero. Yohana hana imani. Sikiliza. Sikiliza. Unajua, ngoja nikwambie, watumishi wa Mungu wakikasirika wanaomba maombi ya kupasua bahari. Nikaingia kwenye maombi ya Elia sasa, ya kufunga mbingu, ya kufunga ardhi. Nikatafuta taa mara saba, nikakanyaga gia, nikakanyaga gia, nikakanyaga gia, nikakanyaga gia mpaka mara saba. Nikamwambia pokea, lazima iwake leo, nenda. Yule bwana akaenda. Nilipofika nyumbani taa iliwaka. Taa iliwaka. Kesho yake yule mama alipokuja mzee, nikayaona meno kwa mbali.
Mama anacheka. Nikamuuliza shemeji vipi? Akafanya hivi kwa Kiswahili. Thank you. Thank you. Akasema thank you. Sema amen. Sema amina. Mwambie jirani yako hata taa Yesu anawasha, hata kama imezimika Yesu anawasha taa. Sikiliza nikwambie, Yesu alipo, jambo lisiwezekana kwake, yote anawezekana. Mchapie Bwana makofi. Yesu anatenda, Yesu anafungua, Yesu anatenda. Haleluya. Hapo kwetu Kakola, hapo Yangalaki. Kumbe niliomba vibaya. Niliwasha mara 7. Yule Bwana akaenda akapitiliza na kupitiliza. Leo maisha hasi. Akaona wengine na wengine huko. Mama naye hivyo. Sikiliza. Yesu huyu ni mwema. Sema amen. Sema Yesu ni mwema. Sikiliza. Haina haja kwenda kutafuta mafuta. Haina haja kwenda kutafuta chumvi. Leo manabii wametafuta upako wa misumari. Mtakomelewa vichwani. Kuna manabii wameleta upako tena, juzi nimeusikia kwenye redio, wameleta upako wa misumari wa kukomelea wapi? Utaambiwa teka kichwa, ugongwe, upako uingie. Hawa watu ni wajinga, hawana Yesu ndani. Ngoja nikupe tukio moja. Yesu ana mtumishi huyu tu aliyemuita, na yule aliyeitwa na Yesu anaonekana kwa matunda yake. Lakini kuna baadhi ya watu waliojiita, wanaotoka kwenye serikali wanaingia kwenye utumishi, hawana gharama yoyote. Kuna baadhi ya watu walioajiriwa na shetani, hao manabii kama wa Tanzania na wengine Nigeria na wengine Kongo. Hao manabii wameajiriwa na nani? Na shetani. Na ndio maana wanauza chupa za maji, chupa za... Sikiliza, Yesu hawezi kukaa kwenye maji, maana Yesu anasema ni moto. Atakaje kwenye mafuta? Atakaje kwenye chumvi ya mboga? Atakaje kwenye mafuta ya mboga? Sikiliza, Yesu yupo, ana mafuta. Mafuta yake ni Roho Mtakatifu. Yeye ni chumvi ya ulimwengu, sio mafuta yanayouzwa, sio chumvi ya kuuzwa. Sema amen. Yesu yupo, yeye sio hayo mafuta, sio kweli, sio kweli.
Amen. Amen.
Pepo liogope mafuta. Pepo, mafuta upako, labda bado lijakuamulia. Weka chumvi nyingine kwenye mafika pale, nyingine weka kwenye kitanda chako, mume wako asitoke nje. Alafu naiweka chumvi, mwanaume ndo anaanza umalaya. Unapanda kwenda Dar es Salaam tena, baba amebadilika. Ukileta nyingine anaongeza gia. Yuko Yesu mnaomwacha, yuko Yesu mwenye majibu, yuko Yesu anaotenda maajabu, yuko Yesu aliyemtoa kwenye mashimo.
Amen.
Mimi nimefukiriwa kwenye ardhi ya Ngata pale, nikafukiriwa na watu wale waliomaliza siku 41, tulikuwa pamoja nao katika kwenye shimo mle, lakini Yesu aliwaponya na mimi akanitoa kwenye shimo lile. Kwa nini mbona hatukufa? Wale walikuwa nakula miti, walikuwa nakula mende, walikuwa nakula chura, lakini mbona bado hajafa? Na leo wapo wanne wamebaki, wawili walikufa, mmoja chini, mwingine kahama hapo. Mbona mimi nilitoka, wengine walikufa wote, mimi nimebaki mwenyewe, wamebaki wanne. Kwa sababu gani? Yesu anatutoa mbali. Hatuwezi kukwepana na Yesu wetu, hatuwezi tukamwacha Yesu, hatuwezi tukaambatana na mafuta, hatuwezi kuambatana na maji. Hiyo imani ya waganga wa kienyeji. Nyumbani kwetu mafuta alikuwepo, chumvi ilikuwepo, mafuta alikuwepo. Sina shida na mafuta, nina shida na Yesu. Ninamsaka Bwana Yesu, namtafuta huyo, ndio na shida naye. Nina shida na Yesu, nina shida na Bwana, nina shida na Jehova. Mpigie Bwana makofi. Shangwe vigelegele. Mtakuja mpakwe mavi ya chura, mtakuja mpakwe mavi ya chooni. Unaambia maji mafuta ya upako. Sikiliza, Yesu anatutoa mbali. Mimi amenitoa mbali sana. Usijifikiri kuacha uganga ni rahisi tu. Niliamua kujikana, nikaacha kazi ya mashetani. Leo niko kwa Yesu Kristo.
Uwezo ukanibandua kwa Yesu. Na ndio maana siogopi waganga, na ndio maana siogopi wachawi, na ndio maana siogopi wapunga mbute, hata wanaoteka nchi ya Tanzania, hata wanaoteka Ulaya. Na mimi kwenye Biblia nimewaona. Wa kwanza kuteka ni Kaini, akaja Yezebeli, aliteka baba mmoja mwenye shamba lake. Usiogope hao wanaoteka, kwa sababu Yesu ataleta majibu. Usiogope, shetani ndio wa kwanza, huyo ndio mtekaji. Sikiliza, mkamate Bwana utatekwa. Wewe umeokoka, mkamate Bwana utakufa na majini tena, utakufa kwa amani ya Mungu. Sema amen. Simama mahali ulipo. Amen. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo tukaombe. Tanzania ni ya kwetu. Tanzania ni ya kwetu. Tumepewa Tanzania. Usiogope kutekwa na majini. Majini hawana uwezo wa kumteka mtu. Na Bwana usiogope kutekwa. Yesu atakutetea. Wewe mwambie Bwana niko mahali hapa. Bwana atafanya maajabu. Siogopi kutekwa na majini hivi. Nitakuagizia malaika popote uendako. Sikiliza, tembea kwa hatua zako, usogee mbele. Yesu anataka kusaidia leo. Yatosha kutoka damu, yatosha kutembea na magonjwa, yatosha kutembea na shida, yatosha kutembea na ukimwi, yatosha kutembea na chefi. Wako watu tuliowaombea wenye ukimwi na leo hawapati dosi. Tatizo lako imani. Shika imani kama utakuwa na ukimwi hapa. Kwani ukimwi ni kitu gani? Ukimwi ni pepo. Kisukari ni pepo. Sigaseri ni pepo. Kisukari ni pepo. Stroke ni pepo. Umalaya ni mapepo. Sikiliza. Sikiliza uliokoka. Jitabirie maisha yako mbele Mungu muone. Jitabirie maisha yako mbele Yesu muone. Nilimwambia mimi Mungu. Nilimwambia Yesu hivi. Sitakufa kwa magonjwa ya gari, wala kifo cha wachawi, wala kifo cha waganga, wala chochote, wala kwa sumu. Sitakufa. Yesu amenitoa mbali. Nimefukiliwa ardhi kilomita karibia 700. Yesu akanitoa chini mita 200 kwenda chini. Leo niko juu.
Hallelujah.
Wote niliokuwa nao hawapo hata mmoja.
Yes.
Mimi ndo nikajipembua nikatoka. Yesu alijua kumbe nitafika kwa Waruguru. Kesho nitafika Zambia. Kesho kesho nitafika Kenya. Kesho kutwa nitafika Dubai. Na ipo siku nitakanyaga ndege. Na Mungu ameniandalia usafiri. Hata leo nilikuwa naongea na mzee wangu, ananiambia kuna nafasi imetoka, kwenda mbele kama naenda Burigiji huko. Nikamwambia mzee, waambie waandae tiketi. Kinachonipungua ni kitu kimoja. Na niwaambie mzee, ninapotoka mwezi wa 7 lazima niingie kwenye passport ya dunia nzima. Maana muda wangu wa kufika Israeli umefika. Nina wakati nitarudi hapa, nitakwambia nimefika kwenye kaburi la Kristo. Nimefika alipozikwa Yesu. Nimefika alipokombolewa. Lazima nifike Golgotha. Mimi kwa uwezo wangu, babu yangu alikufa kukanyaga basi la kwenda Mwanza. Babu yangu na bibi yangu hawakukanyaga hata boda boda. Mimi sitaki hayo maisha. Mimi nataka nikanyage juu, alafu nikipata haja huko nateremsha mzigo. Jitabirie maisha. Kama baba yako hakukanyaga gari ya kwenda Dar es Salaam, kanyaga wewe kwenda Dar es Salaam. Jitabirie kukanyaga ndege, jitabirie kukanyaga treni. Hayo ndio maisha ya Mungu. Tumepewa na Yesu maisha hayo. Yesu akasema hivi, sikiliza, nimekubariki, hapana kulaanie. Atakayekulani atalaniwa. Sisi tumebarikiwa, hatulaniwi na wachawi wala waganga. Hata kama mama yako akavua nguo akasema nimekulani, kama bila sababu, atavua nguo mbele za watu na laana haipo. Mimi nimebarikiwa. Sema wewe ni mbarikiwa, sema ni mbarikiwa, sema ni mbarikiwa.
Mimi ni mbarikiwa. Mimi ni mbarikiwa.
Hayupo mtu atakayekulaani. Sema amen. Nyosha mkono wako. Tunaomba nyimbo ya kuabudu kidogo hapo.
Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo
Alipo Bwana yote alipo yote alipo alipo. Amen. Weka mkono wako mmoja kwenye moyo, mwingine unyoshe juu. Halafu nataka nikaombee watu wanaokuja kwenye siku 5, siku 6, siku 7 na kuendelea. Watu wanaoingia kwenye siku 5 na siku 6 na kuendelea. Mwanamke aliumbwa kwa siku 3. Kiporotoka ya Mungu. Mwanamke aliumbwa kwenye siku zake siku 3. Siku ya 4 ni ya shetani. Siku ya 4 mwanamke hapaswi kutoa damu tena. Siku ya 4 hapaswi kutoa damu. Ndio kawaida, kanuni ya Mungu. Unapoingia mara 4 mara 5 ni kanuni ya shetani. Zile damu zinagawanwa, za Mungu zinatoweka. Anaingia shetani siku ya 4 kunyonya damu. Siku ya 5 kuna bwana mmoja anaitwa, anatumika katika ardhi na anakaa milimani na kwenye makaburi, anaitwa Makata na majeshi yake. Huyo ndo anaonyonya damu. Na ndio maana unapomkuta mtu ameenda kulazwa hospitalini, unaweza kufumbua macho kidogo, nakupa maelekezo. Leo watu kwa sababu gani wanakamatwa kwenye maji? Kuna jini mmoja anonyonya maji, kuna jini mmoja anonyonya damu, chakula chao. Damu inapotoka kwa mwanamke ni chakula chao. Kuna damu ya halali ya kimungu na kuna damu ya majini inayotoka kwa kujui. Na ndio maana unapoenda kulazwa hospitali, mtoto mdogo kama huyu anaishiwa maji, anaishiwa damu. Sio utaratibu wa kimungu. Hiyo ni protocol ya shetani, amepitia kwa madokta, na ndio maana hata leo ukienda kichwa kinawaka, wanakuambia maji hayamo ndani. Shetani, majini yamekaa kule. Nikikushuhudia ushuhuda wa Moses Kulola kwa sababu siku zimeisha. Jini lilimkuta yuko Dar es Salaam, guest nani, hospitali linahitaji maji, linahitaji damu limnyonye ili afe ghafla. Sikiliza, nataka mtu aliye tayari kumpokea Yesu kwa jioni ya leo, alafu nikaombea wagonjwa. Muda wangu nikimbia. Hebu teremsha mikono. Mtu anayehitaji kumpokea Yesu, nyosha mkono mahali ulipo. Mimi nataka niokoke, nimechoka na kukaa na shetani. Nyosha mkono. Yaani uliye tayari kuokoka, nyosha mkono. Kama bado hujaokoka tangu tuanze mkutano, bado hujawahi kuokoka, njoo mbele. Njoo. Chunguza, unichunguze maji.
Yesu nakuomba unichunguze, Bwana chunguza,
Njoo mbele, njoo tuombe. Chunguza Bwana, chunguza. Pita mbele, pita mbele.
unichunguze. Bwana Yesu nakuomba
Unichunguze,
unichunguze,
chunguza Baba, chunguza, unichunguze Bwana.
chunguza, unichunguze. Bwana Yesu nakuomba unichunguze.
Nyosha mikono yako. Alafu wewe unaomwaga damu unaingia siku 4 kwenye siku zako, njoo usimame nyuma hapa. Usione aibu na mavazi yako utaenda kufua. Kama ukitaka kurudi na msiba wako, rudi nao. Silazimishi mtu kumwombea, siombei kwa hela wala kwa sadaka wala kwa soda. Wewe kama unaona mimi nakupapaisha, rudi, utakutana na kina papa huko. Kiwako wanatumisha maji. Leo kuna kitu kimoja kinaitwa miaka 13. Sijui mnaelewa watumishi wa Mungu?
Amen.
Mnielewe vizuri. Sikilizeni.
Wanawake zamani walikuwa wanaingia kwenye siku zao miaka 18. Leo mwanamke anaingia kwenye siku zake 12 mpaka 13. Lakini siku ya kuingia anaweza akaingia kawaida. Siku ya pili akarudia mzunguko. Unajikuta anaanza mara 5 mara 6 na kuendelea. Na wameridhika. Na kutokwa damu kunazuia kubeba mimba. Elewa, damu zile zinazotoka zinagawanywa. Majini wanaingiza, na ndio maana leo kuna mama mmoja nikikushuhudia kwa sababu muda wangu umeisha. Kwa kina Elia, mtumishi Elia yuko hapa. Elias kwao kijiji kwao kule Nyamikonze. Mama mmoja nilikuwa nasema nilipotoka Kagongo hapa mwezi wa pili nikaenda pale. Mama mmoja akaja na uvimbe tumboni. Tukajua ule uvimbe labda ulirogwa na wachawi tu uliwekwa. Kumbe damu ilikuwa inanyonywa, wale wa jamaa wanaingiza mbegu zao, wakaziba mishipa, ukatengenezwa uvimbe mle. Sasa wakati ananieleza, ndio maana napenda mimi mtu nimsikilize, unasumbuka na nini? Ananieleza kama ni mizimu, kama ni kurogwa, tayari ninajua chanzo. Hata ninapokuwekea mkono ninajua nitaomba kwenye mizimu au kurogwa. Unanielewa? Yule mama akanieleza, bana, kuna bwana mmoja ananisumbua tangu muda mrefu, anakuja tunashiriki naye na tunalala. Na wengine mko hapa mnasinzia nao, mnalala nao, lakini umeshindwa njia ya kujitetea kwa sababu ulimwengu wa roho hujui. Yule mama wakati wa mwisho tukaomba, mimi nilipoenda kukamata ile tumbo, yule mama akaanguka akajikuna, nikaweka kichwani, nikamwambia mama mzee wa kanisa, weka tumbo mkono wake, nikaomba zile nguvu, yule mama akaingia kwenye siku zake pale pale, akakimbia kwenda kubadilisha nguo. Alipofika nyumbani damu zikaanza kutiririka usiku kucha. Kesho yake tunamalizia semina, uvimba upo. Anaitwa Mama Baraka, na amezuiliwa kuzaa muda mrefu. Alitokea Iringa akasikia hiyo semina, akapigiwa akaja pale. Sasa wewe unapotoka damu usijifikiri, kuna wakati mwingine utafika utabeba uvimbe, kwa sababu wale jamaa wanatengeneza kuziba mirija, na utapigwa na mume wako hutaki kuzaa kwa ajili ya vitu kama hivyo. Nataka Yesu akakufungue leo. Sema nataka Yesu akanifungue leo. Basi nyinyi mliokuja kuokoka, sogea mbele kidogo. Sogeni mbele kidogo. Naomba mtu anaoandika watu hawa waandike. Nyosha mikono yako. Nyosha mikono. Nyosha kama hayo mikono yako.
Fumbeni macho kati mnasala sala ya toba.
Sawa.
Naomba fumbeni macho.
Wewe ndio umekuja kuokoka. Kuna nini kuombea una kisukari? Uinywe soda hapa hapa. Na namba yako nimempa sukari.
Fumbeni macho. Fumbeni macho, fumbeni macho.
Semeni Bwana Yesu. Mfuatisheni haya maneno. Sema Bwana Yesu, tunakuja kwako.
Tunakuja kwako, tunakuomba utusaidie.
Tunakuomba utusaidie. Kuanzia leo tumeamua.
Kuanzia leo tumeamua, nimeamua kuokoka na kufuata wewe.
Sema nimeamua kuokoka. Nimekufuata wewe. Nisamehe dhambi, unioshe kabisa, unitakase kabisa kwa damu yako Yesu.
Nisamehe, Uninyoshe, unitakase
Nimeamua kuokoka.
nimeamua kuokoka.
Zifute dhambi zangu za utoto wangu na za ukubwa wangu, unioshe kwa damu yako.
Nifute dhambi zangu za utoto wangu za ukubwa wangu, unioshe kwa damu yako.
Kuanzia leo nakataa, nimekataa
Kuanzia leo nimekataa, nimekataa
dhambi za ukoo, dhambi za mizimu, nazikataa kwa jina la Yesu.
dhambi za
Jina langu liandike kwenye kitabu cha uzima,
kwenye kitabu cha uzima, ulifute kwenye kitabu cha
ulifute kwenye kitabu cha hukumu kwa jina lako Yesu.
kwa jina lako Yesu.
Asante Bwana, katika jina lako.
Asante
Amen. Baba, katika jina la Yesu ninaweka nyamaza sasa. Baba, katika jina la Yesu, neno lako Baba litawale.
Mtakatifu, mtakatifu Yesu, kazi yako wewe unashuka kwa watoto wako.
Roho ya kisukari naenda kukuapisha wewe jini.
Baba, ninakushukuru kwa sababu
Kuanzia leo